Kichwa cha somo kinasema nguvu iliyopo ndani ya jina. Sehemu ya ngapi?
Sehemu ya pili.
Katika sehemu ya kwanza niliwaambia kwamba jina limebeba utambulisho, na utambulisho huo ni utambulisho, nisiandike, utaandika nitakapokuambia. Utambulisho huo unaonekanaga katika roho, unajulikana katika roho na katika macho ya damu na nyama. Pale mchungaji wa kwanza Pastor Flora alifundisha katika sehemu ya kwanza ya somo, akawa anamzungumzia Yakobo. Yakobo yule malaika alipomuuliza wewe unaitwa nani? Sio kwamba yule malaika alikuwa mjui Yakobo, alikuwa anamjua, ila alichotaka alitaka kumbadilishia jina. Akamuuliza wewe ni nani? Leo umesikia tafsiri ya pastor alivyozungumza kwamba Yakobo alikuwa na jina ambalo limebeba nini? Udanganyifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kwamba malaika alikuwa mjui Yakobo. Yakobo alikuwa anajulikana na malaika vizuri sana. Ila kilichotokea, malaika alitaka pale kumbadilishia jina, ndio maana akamwona anamuuliza unaitwa nani? Jina lako nani? Nachotaka kuonyesha nini? Ulimwengu wa kiroho unamjua kila mmoja jinsi alivyo kwa majina yake. Haleluya.
Amen.
Na ili tuweze kutofautisha wewe na watu wengine, tutakutambua kwa jina lako. Mfano mmoja mzuri, Rais wa Tanzania, sio kila mmoja atajiita rais. Wengine wanaojiita rais wale kuna kitu wanakitafuta. Na hata akijiita rais haina nguvu kwa sababu sio utambulisho wake. Kuna mtoto anaitwa rais. Kuna mtoto anaitwa rais, sawa, sio kosa. Lakini mtu akiitwa rais hapa, mfano tunamuita hapo Ticha Temba, rais, kila mmoja atashangaa, rais, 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 rais gani? Kwa sababu tunajua mwenye jina hilo ni mtu mmoja. Na hilo jina sio kila mtu anaweza kuwa nalo. Kwa hao wengine wakiwa nayo, pale ambapo tunapoanza kutaka kukujua, kama sio jina lako, utakapoulizwa ni nani na sio jina lako, hatutatishika na chochote ulicho nacho. Ukisema mimi naitwa rais, hatukuelewi kwa sababu tunamjua rais ni mmoja. Yule ambaye tunamjua kwamba ndo rais akitokea, haina haja ya kujitambulisha, bali tunajua automatically yeye ni nani.
Amen.
Hujanielewa? Leo Mama Samia akija hapa, haina haja ya kumtambulisha Mama Samia. Wewe tunamjua. Labda uzuri moja picha zake ziko kila mahali, vijijini, hata kwenye mabango ipo basi. Tutamuita jina lake na tutamtetemekea kwa jina lake kwa sababu ya kile ambacho amekibeba. Ndio maana katika sehemu ya kwanza nilijaribu kuonyesha kwamba jina limebeba utambulisho, lakini nyuma ya jina lolote lile, nyuma ya jina lolote lile kuna nguvu, huwa kuna nguvu. Huwa kuna kuwepo na nini?
Na nguvu.
Ile nguvu imebeba kitu kinachoitwa utukufu. Sema utukufu.
Utukufu.
Narudia. Nilikupa mfano ambao ni rahisi. Ukija hapa ukituambia wewe ni rais, unaweza kuwa umekatwa na baba yako na mama yako jina nani? Rais. Si mnawasikiaga wanaitwa rais? Wapo. Ili tuweze kukujua wewe, sio tu jina ulilobeba, nyuma ya jina lako kuna nini, ndipo tuweze kujua ya kwamba ni nani. Mfano, kuna kipindi fulani tukiwa CCM, wakati huduma yetu inavuma sana hapa mjini kila mahali, kuna watu walikuwa wakienda mitaani na wengine walikuwa wanajitambulisha kama Nabii Frenki. Serious, hizo kesi ishaletewa sana. Na wengine walikuwa wakijitambulisha kama watoto wangu wa Nabii Frenki, na wengine walikuwa wanajitambulisha kama baba yao na Nabii Frenki. Huko mitaani watu walishtuka kidogo, na wengine waliwaamini, lakini jinsi walivyoendelea kukaa nao, mbona kile tunachokisikia juu ya Nabii Frenki hatukioni ndani ya hawa watu?
Ilipofika sehemu nyingine waliposhindwa kuona, nakumbuka kuna taarifa moja nililetewa, mmoja akashikwa na kiongozi, sijui kiongozi wa mtaa, akamshika mmoja. Alipomshika akamwambia, hapana, Nabii Frank tunamsikia kwenye redio. Wewe unajiita si ni baba yake, si nani yake? Mbona huko tofauti na Nabii Frank tunavyomsikia? Kwa nini? Amechukua jina la Nabii Frank pasipo kuwepo na ule utambulisho wa Nabii Frank ndani yake. Nini kinachotokea? Kama hakuna utambulisho wa Nabii Frank ndani yake, maana yake atakuwa debe tupu. Na wote tunajua debe tupu ndani yake kunatoka nini? Kelele. Muulize mwenzako, ndani ya jina lako kuna nini? Kama kuna kitu, kile kitu hakihitaji kuzungumziwa, hakihitaji kutolewa maelezo, bali kile kitu kinajitoa maelezo chenyewe.
Amen.
Rais, tunamsikia nani? Rais. Mtu akijitambulisha kwamba anaitwa rais, hatutatetemeka kama nilivyokuambia. Kitakachotufanya kuogopa wewe jina lako ulilonalo ni kile kilichoko nyuma ya lile jina.
Amen.
Na ndio maana sio kila mtu ni rais wa nchi, ni mtu mmoja. Na huyo mtu mmoja anafahamika kila mahali. Na huyo mtu akitokea, nimekwambia hauna haja ya kutambulishwa, bali matendo yake utajua tu, uwepo wake, kuitwa uwepo, uhusika wa mtu akitokea sehemu, hauna haja ya kuambia ni nani.
Oh yes, amen.
Na kama hujafika sehemu ambapo jina lako limeshakuwa na nguvu kiasi ambacho ukiingia sehemu uwepo wako unajulikana, bado una kazi ndefu sana. Na ukweli ni huu hapa, watu wengi tuna majina lakini majina yetu hayana kitu, na wengine majina yetu yamefungiwa sehemu.
Kweli.
Leo nitakufundisha, sitaki niende katika sehemu ya kwanza, nilishafundisha katika sehemu ya kwanza na leo niko sehemu ya pili. Nataka nikuonyeshe leo kilichoko ndani ya jina zaidi. Nisikilize. Andika, jina limebeba utukufu ndani yake. Jina limebeba utukufu ndani yake. Isaya 63:14.
Isaya 63 mstari wa 14. Kama ng'ombe washukao bondeni, Roho wa Bwana akawastarehesha.
Akawastarehesha.
Ndivyo ulivyowaongoza watu wako ili ujifanyie jina lenye utukufu.
Rudia tena.
Kama ng'ombe washukao bondeni, Roho wa Bwana akawastarehesha. Ndivyo ulivyowaongoza watu wako ili ujifanyie jina lenye utukufu.
Nisikilize. Jina lenye nini? Utukufu ni nini? Utukufu ni nini? Kabla siendelea hapo, kuna mtu anasema jina lenye utukufu. Utukufu ni nini? Unaposikia utukufu unaelewa nini? Unaposikia neno utukufu unaelewa nini? Okay, inaweza kuwa unaelewa. Sikiliza. Utukufu imebeba maana nyingi. Ila utukufu umebeba maana nyingi, lakini katika maana mojawapo pia naweza nikakuonyesha utukufu umebeba kutukuzwa. Kutukuzwa. Kufanyaje? Kutukuzwa. Unaposikia utukufu wa Mungu, nisikilize, unaposikia neno utukufu wa Mungu umeshuka, utukufu wa Mungu hapa, maana yake ni udhihirisho halisi wa nguvu za Mungu waziwazi machoni pa wanadamu. Unaposikia na uone utukufu wa Mungu, maana yake ni kuona zile nguvu za Mungu katika udhihirisho wa halisi. Si nimekuacha hapo? Si nimekuacha hapo? Kuna neno moja tunasemaga utukufu mrudie Mungu. Utukufu? Utukufu mrudie Mungu. Kwa lugha rahisi nyingine pia, utukufu ni sifa zilizo njema.
Utukufu ni sifa zilizo njema. Utukufu umrudie Mungu. Najaribu kukuonyesha kidogo juu ya habari ya utukufu, ili ninapokuonyesha kwamba jina limebeba utukufu, uelewe nini maana huo utukufu. Sema utukufu.
Utukufu.
Sema utukufu.
Utukufu.
Jina limebeba utukufu. Tumeona hapo kwenye kitabu cha Isaya 63 mstari wa 14, anasema kama ng'ombe washukao bondeni. Bonde gani? Bonde ambalo kuna maji. Anasema roho ya Bwana akawastarehesha. Yaani ng'ombe anaposhuka kwenye bonde, roho ya Bwana akawastarehesha, maana yake akawapa malisho, wakanenepa. Anasemaje? Anasemaje? Anasemaje hapa? Ndivyo ulivyowaongoza watu wako ili ujifanyie jina lenye utukufu. Ngoja kidogo tupate maana kidogo pia halisi kwenye Biblia ya Kiingereza kidogo hapa. Sorry, sio kama tunajua Kiingereza sana hapa. Kuna Biblia hapa ina Kiingereza na Kiswahili, ina Kiingereza na tafsiri ya Kiswahili hapo. Isaya 63, ndio tuangalie kidogo hapa. Inatuonyesha nini tupate maana zaidi. 14. 14 hapa. Anasema kama ng'ombe wapelekavyo malishoni bondeni, ndivyo roho ya Mungu ilivyowapumzisha watu wake, ndivyo ee Mungu ulivyoongoza watu wako, naye ukajipatia jina tukufu. Haleluya. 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 Jina tukufu, jina maarufu. Kila jina limebeba utukufu nyuma yake. Na jina ambalo halina utukufu nyuma yake, kwa lugha rahisi, halina kibali. Jina lako linapoanza kubeba utukufu ndani yake, lazima liambatane na kitu kinachoitwa kibali. Kwa sababu utukufu maana yake sasa hapo tayari kila mmoja anaanza kukuzungumzia kwa mazuri. Kwa sababu nimekwambia pia utukufu ni sifa zilizo njema. Jina lako linapoanza kubeba utukufu ndani yake, kila mmoja ushangilia jina lako.
Amen.
Ndio maana kitabu cha Wafilipi pale binasema akapewa jina lipitalo majina yote. Nani huyo? Jina la Yesu. Akapewa jina lipitalo majina yote. Alipopewa lile jina, lile jina likatukuka juu ya majina yote. Maana yake hata kama akina Nabii Frank hapo, lakini Yesu Kristo ikawa the top. Lakini haimaanishi kwamba jina Yesu alipopewa kwamba na sisi ya kwetu yasitukuzwe, bali ya kwetu yanatukuzwa ndani ya jina lake. Jina lako Temba linatukuzwa ndani ya jina la Yesu. Kwa sababu ndilo jina ambalo ni kuu na ndilo jina ambalo majina yote yako chini yake. Sasa ili jina lako liweze kubeba, liweze kutukuzwa, lazima uwe na utukufu. Jina lisilokuwa na utukufu ndani yake, maana yake halina kibali. Na jina lisilokuwa na kibali halina matokeo. Na ndio maana leo pia hatudili tu na nguvu iliyo ndani ya jina, tunataka pia nikuonyeshe kufunguliwa kwa majina yetu. Kwa sababu kama ndani ya jina kuna utukufu, swali linakuja, kwa nini ule utukufu ndani ya jina langu lisionekane? Ndio maana kuna maduka unakuta yanaandikwa jina Masawe Shop. Na wote tunajua hilo jina linaitwa nini? Masawe Shop. Tutaacha majina, tutaacha maduka yote, tutaenda kwa Masawe Shop. Inaweza kuwa bei ni zile zile, lakini jina la Masawe Shop limetukuzwa kwa automatically lile jina, ndani ya ile jina lazima kuwepo na nguvu. Hauwezi kutukuzwa pasipo kuwepo na nguvu yenye kukutukuza. Jina la Yesu unaposikia akakirimiwa jina lipitalo majina yote, ile ndani ya jina la Yesu kila goti la vitu vya duniani na mbinguni vifanyaje? Lipigwe. Hauwezi kupiga goti pasipo kupigizwa. Narudia, pepo hawezi kupiga goti pasipo kuwepo na kitu kinachompa kupiga goti. Sasa hilo jina halikutukuzwa tu kama jina, lilitukuzwa na nguvu iliyopo ndani ya hilo jina.
Ili jina lako liambatane na utukufu, lazima kuwepo na nguvu ya Mungu yenye kulitukuza lile jina. Na ndio maana wenzetu wanapoenda kwenye uganga, wanachokitafuta ambacho ukijui leo nikufundishe, kuna nguvu wanaoitafuta. Ile nguvu inawasha kitu kinachoitwa nyota. Mathayo 2. Nikufundisha kwa maneno matupu, utasema unabii natuletea mafundisho yao. Sisi tuna mafundisho gani waga tofauti na neno la Mungu? Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herodi, tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Nisikilize. Yuko wapi mfalme? Yuko wapi mfalme
wa Wayahudi?
Maana tumeiona nyota yake. Jina lako linapoanza kubeba utukufu, ndani ya ile jina tunaona kitu kinachoitwa star, nyota. Ndio maana kuna kitu kimoja unasikiaga kwa wenzetu, yule superstar, superstar. Mwenye Kiswahili fasaha hapo kwenye kutafsiri atanisaidia huko. Superstar, Kiswahili kizuri, superstar, Kiswahili kizuri, nipeni maana. Waingereza tulikimbia ingine darasa. Haleluya. Wengi wanalielewa hilo neno superstar. Anapoonekana kuwa superstar, hawezi kuwa superstar pasipo kuwepo na kitu kinachomfanya kuwa superstar. Anapoanza kuonekana superstar, maana yake tayari kuna utukufu, na ndani ya utukufu kuna utukufu wa kimungu na kuna utukufu wa kishetani. Na utukufu kazi yake ni kukupa sifa njema. Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Kama huna nguvu yenye kulipa jina lako utukufu, jina lako litabakia vile vile na litakuwa na matokeo kwako. Na ili uweze kumiliki eneo, lazima cha kwanza unachomilikishwa nacho kwenye eneo ni jina lako. Ili uweze kuuza kuliko wengine wote, kuna jina watakukatia pale. Duka fulani, mnajua majina hayo, kwa fulani, kila mmoja kwa fulani. Kinachokupa utawala wa eneo fulani la kazi, biashara, ndoa, eneo lolote lile, kabla hujaingia pale, kinachotangulia ni jina. Na ili jina lako liweze kutangulia, lazima kuwepo na nguvu yenye kukutanguliza hilo jina.
Amen.
Sasa hapa ndo nakuja kwenye pointi, hapo ndo uweze kuelewa kwa nini wachawi wanapambana na majina yetu. Cha kwanza ambacho wachawi hawakitaki kwetu ni ule superstar. Kila mmoja amezaliwa na nyota. Sikiliza, ile siku Yesu alipozaliwa haimaanishi kwamba kulikuwa na nyota zingine juu, zilikuwepo, ila ya Yesu ilikuwa superstar.
Amen.
Unaelewa? Hiyo siku kwamba majusi wale majusi ni wa nini, wataalamu wa nyota. Sio kwamba waliona tu nyota ya nani? Zilikuwepo nyota nyingi, ila hii nyota leo inaonekana si ya kawaida. Ina jina ile hapa inaitwa nani? Mfalme. Adui anachopambana na wewe kwenye hilo jina lako, kwenye hilo jina lako ni ile nyota iliyobeba utukufu wa Mungu ndani yako.
Amen.
Na ndo maana akitaka kukuharibia maisha yako, anachotangulia ni kukimbilia jina lako. Huu mchezo huku Manyara tunaelewana vizuri kwa sababu maisha yetu ya kwa waganga ni kawaida. Na anakusumbua hapo Pascali. Nipe majina yake matatu. Lazima uende kwa mganga ukiwa na majina matatu ya huyo mtu anayekusumbua. Nini?
Anachokifanya cha kwanza, akitaka kukuharibia, aondoe ile nyota yako inayokupa utukufu. Kumbuka nimekwambia utukufu ni sifa njema. Utukufu ni ule uhusika wa nguvu za Mungu. Wakitaka kukuondoa kwenye lile eneo, wanachokimbilia ni jina. Sikiliza, wakitaka kukuloga wanakimbilia cha kwanza jina lako. Kabla hawajaja kukuua, wanachukua jina lako kwanza, wanaliweka mahali, wanakuzika na wanafanya na matanga kabisa. Hapo ndipo waje kukumaliza katika macho ya damu na nyama. Nakumbuka ulimwengu wa roho ndio unaozalisha matokeo katika macho ya damu na nyama. Wakikisha kuzika jina lako katika ulimwengu wa roho, katika macho ya damu na nyama, hutaweza kufurukuta tena. Ndio unashangaa mtu anasema nilikuwa nakubalika, nilikuwa nasifika na kila mtu, kila mmoja alikuwa anataja jina langu, lakini siku hizi hakuna anayenitaka. Sio hakuna anayekutaka, wameshakuzika sehemu, wameshakuweka sehemu. Ndio maana watu wote ambao wanaenda kwa washiriki, kwa waganga ambao ni washirikina, washirikina kina nani? Washirikina watu wote ambao kama unaenda kwa mganga unaitwa mshirikina. Cha kwanza akienda kwa mganga, mfano Jacqueline Musa, mfano kuna mwanaume anakutaka, cha kwanza lazima atake jina lako mganga. Akishakuteka jina lako ndipo aendelee na mengine. Cha kwanza anakimbilia kilichopo ndani ya lile jina, anakizima kwanza, afu ndipo aendelee na uchawi wake mwingine. Na ndio maana kila mganga yoyote ana kitu kinachoitwa chungu. Ile chungu tunaona ni chungu, lakini sio chungu, ile ni madhabahu. Ndani ya kile chungu lazima utakuta irizi irizi na vitu vya ajabu ajabu. Anakwambia nipe ile jina, anaweka pale, anaweka udi. Leo nikufundisha udi sio kitu cha ajabu. Kwenye Agano la Kale ilikuwa inatumika sana, kwenye Agano Jipya tutumii. Wanatumia chungu, wanaweka jina lako, wengine wanaweka na picha yao. Unaweza ukakaa pale kwenye ile chungu kwa siku 7 kulingana na kile ambacho wanataka kufanya kwako. Zingine siku 14, wengine mwezi mzima. Na ukiwa kwenye ile chungu na wanatoa na kitu kafara zao, kwa sababu madhabahu ili kamilike lazima ambatane na kitu kinaitwa nini? Sadaka. Sisi tunaita sadaka, wao wanaita kafara. Kinachotokea ni nini? Jina lako pale linawekwa. Likishawekwa pale lile jina, kila siku yule mganga anaamka, anatamka neno. Na sio kila muda anatamka, ana muda wake. Ana muda wake. Na kijana wangu mmoja nilimtuma sehemu. Alipoenda sehemu, alitaka kwenda kutengeneza. Na huyu mtu alikuwa akimlogaga muda mrefu. Anataka kumaliza. Sasa ni mtu mwenye mahusiano ya karibu, yani ndugu, damu. Kaambia nenda katengeneze naye. Akaenda. Alipofika akaambia, kama jinsi unavyoona mwezi unavyozama, jinsi unavyoona jua linavyozama, akamtamkia neno baya, ndivyo na maisha yako na yule mtu wako, maisha yako yazame. Na jua linavyozama na mwezi unavyozama, ndivyo na maisha yako yazame. Wazi wazi alimtamkia. Na nilimtuma yule kijana makusudi kwa sababu mara zaidi ya kadhaa nilimwona mtu katika roho akitaka kumaliza. Nikataka ili akadhibitishe ninachotaka kumwambia. Kwa sababu nikimwambia katika macho ya damu na nyama anaweza asinielewe. Lakini cha kwanza yule mtu alipambana naye na alichukua jina lake. Anachukua jina Rosemary kama jinsi jua linavyozama, na lazima aweke sehemu, ndivyo na ile ndoa ikazame. Ndivyo. Na wao wako tofauti na sisi. Sisi tunaombaga maombi 100 kwa wakati huu. Wao wana dini la kitu kimoja mpaka kitokee. Wakiamua kupambana kuzamisha uchumi wako, watapambana na hicho kitu mpaka hicho kitu kitokee. Mpaka hicho kitu kitokee. Au watakata tamaa, watatoa kila siku sadaka. Kila baada ya muda watainuka. Yule mganga atatamka, atamka asubuhi, atamka lile jina, atamka asubuhi, atatamka lile jina, atamka asubuhi, muda fulani, muda asubuhi au mchana au muda karibia na kuzama jua. Na yule nakumbuka alikaa, ilikuwa ni mchana, alienda, alikaa kwenye lile jua akasema, jinsi jua lilivyo ili hapa, jinsi ninavyoenda kuzama kule, ndivyo na ukazame.
Wazi wazi, sio kitu cha kutengenezwa, sio story ya kuambiwa. Sema jina.
Jina.
Ukitaka wakuondoe kwenye hicho kibanda cha kwanza, kibanda hakina shida na wao, wewe ndo mwenye kibanda. Duka lako halina shida na wao, wewe mwenye duka ni nani? Wanamtafuta mwenye duka. Sasa mwenye pasipo mwenye duka ni mzizi. Mwenye duka ni nani? Ni fulani. Wanachukua jina lako, wanapambana na wewe. Au wanaweza akachukua majina yote mawili, jina la duka na jina la kwako, wakapambana na wewe. Ndio maana na sisi tumeamua kufanya tendo la imani. Tumeweka majina yetu kwenye kile chungu. Tumeamua kutafuta chungu, tukakiombea, tukakiweka hapa. Tumeamua kuweka majina yetu pale na sisi. Leo nitavunja hichi chungu. Nitakinyanyua namna hii kwenye ulimwengu wa roho. Lazima atokee mtu mwenye kubatilisha ya kwao. Wasipotokea mtu mwenye kubatilisha ya kwao, hautakaa uvuke. Nitanyanyua hicho chungu, nitakipasua hapa chini.
Oh, yes.
Jina lako likiwepo ndani yake. Zile karatasi jinsi inavyofanyaje, inavyosambaratika, ndivyo na wewe sasa ukaachiliwe, ukakimbie katika roho.
Amen. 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 Amen.
Wakitaka kupambana na kazi yako, wanakimbilia tu jina kwanza. Nataka kupambana na biashara yako, wakimbilia cha kwanza kingine. Na huu mchezo ni mchezo ambao sana kwetu. Najua kuna masomo yanaendana kulingana na eneo. Kuna watu wengine kama Arusha wanaweza kanielewa. Kuna sehemu zingine ambazo injili zipo sana, watu hawajui uganga, watu hawajui ushirikina sana. Akiambia masomo kama hatakuelewa. Lakini kuna watu ambao mnaishi huku ambao nyewe wenyewe mlishapeleka majina. Ulisikia ushuhuda wa Jumatano iliyopita katika sehemu ya kwanza ya somo, kijana mmoja ambaye alikuwa anatupa ushuhuda ambaye yeye Mungu ameshamuokoa sasa hivi. Alikuwa anapambana na mwanamke mmoja. Na mwanamke alikuwa anamsumbua na kesi. Mlisikia ushuhuda wake. Akaenda kwa mganga. Mganga akamwambia, akampa maelekezo. Na alimpa na kutoa sadaka isiyo kwa kawaida. Akamwambia chukua ile jina, nenda akaweke kwenye mto maji yanayotembea, kwenye mto unaotembea. Akampelekea, akaenda akaweka kwenye mto unaofanyaje? Nisikilize, akaweka kwenye mto unaotembea. Ama jinsi maji yanavyotembea ndivyo na fulani tunavyomtembeza atoke kwenye mji huu. Na alitoka. Alipotoka baada ya miaka 3 akarudi. Alivyorudi akaambiwa nenda akamfukie hilo jina tena kwenye nini? Kwenye mkuyu mkubwa ambao una unyevu unyevu. Akaenda akafukia mpaka leo hajarudi. Angalia wachawi wanachokifanya. Kama tuchukue mfano wa huyu mtu, mtu amefanywa namna hii. Jiulize swali moja, ni wangapi tunafanywa kwenye hiyo ndoa? Alikuwa anaendelea kushuhudia, anasema alikuwa na biashara yake moja kubwa udada hapa mjini. Lakini baada ya kufanywa tu kile kitu, yule dada baada ya miezi miwili ile biashara akaiachia mwenyewe. Na biashara ilikuwa inafanya vizuri sana. Nani ambaye anaweza kutumia akili ya kijinga kama hiyo kuachilia sehemu biashara inafanya kazi alafu akaondoa kwenye mji? Kama Bwana aishivyo.
Oh yes.
Waliposhikilia majina yetu.
Oh yes.
Today, leo Mungu atawaadhibu na kuachia majina yetu.
Amen.
Mungu aliye mbinguni atawaadhibu.
Amen.
By fire, by power.
Amen.
Kama unaelewa mpaka hapo. Nimejaribu kuonyesha kilichoko ndani ya jina, alafu naenda kwenye point ya kufunguliwa kwenye nini? Kwenye majina yetu. Tusipoweza kushughulika na haya majina yetu. Sikiliza, kuna mtu mmoja akaniuliza swali moja. Kwa ina maana kwamba nini? Kwa jinsi somo alivyosikia, ina maana kwamba jinsi ninavyofanya kazi kwa bidii na maisha yangu ndio itakuwa jina langu limewekwa hapo. Sikiliza, somo linapokuja, Biblia inasema katika Zaburi, ulituma neno lake kutuponya na kutuokoa na nini? Na maangamizi. Amelituma ile neno. Yamkini mtu huyu mmoja tu leo ndo akaokolewa. Nani huyo? Nani huyo? Ili somo halitaweza kuwa uponyaji kwa wote, litakuwa kwa wachache. Unajua kwenye vita ya kiroho, sema vita ya kiroho.
Vita ya kiroho.
Kwenye vita ya kiroho lazima uwe na mbinu milioni za kupambana, kwa sababu shetani ana mbinu nyingi kuliko za kwako wewe. Sisi tunalala, yeye halalagi. Akikuchoma na hii akaona iwezekani, anachumua nyingine, anaweka mpaka hakikisha kwamba lengo lake limetimia kwako. Na sisi ndio maana kila wakati Bwana anatupa mafunuo. Kila wakati Bwana anatupa mafunuo.
Amen.
Tukipiga ufunuo ikakataa, tunapiga nyingine.
Amen.
Tukipiga nyingine ikakataa, tunapiga nyingine, na nyingine, na nyingine.
Amen.
Na ndio maana kila somo linalokuja hapa utasikia shuhuda.
Oh yes, amen.
Niliona wazi Jumapili nilikuwa nafundisha kazi za Roho Mtakatifu.
Nilipomaliza nikasema nataka nionyeshe sasa kwa matendo. Niona watu ambao wamekuja hapa hawawezi kutembea, wamelala mwezi mzima, ananyanyuka saa hiyo hiyo bila kutumia. Na ile video imetembea sana mtandaoni na wengi wakatukana tukana sana kwa sababu watu wengi hawaziamini kitu cha ufunuo. Nilisema kinachotofautisha kanisa na kanisa ni ufunuo. Ni nini?
Ni ufunuo.
Ufunuo wa neno. Kila mmoja ana uwezo wa kuhubiri, kila mmoja ana uwezo wa kuhubiri Biblia. Ana uwezo hata profesa wa chuo, kuna profesa wa chuo akianza kufundisha Biblia, utazani watumishi wakubwa wa Mungu. Kumbe tu ni watu ambao wameielewa tu kwa sehemu. Lakini hii Biblia inatakiwa kukutana na mtu ambaye ana Roho Mtakatifu mwenye ufunuo wa kukufunulia. Akikufunulia, afunui historia, anafunua uhalisia wa maisha ya mtu mmoja.
Amen.
Haleluya. Ndio maana unaweza ukashangaa baada ya hakuna somo ambalo limemwacha mtu. Unashangaa baada, jana Jumamosi nilikuwa niko na dada mmoja alikuwa nilikumbuka ushuhuda wake, nilikuwa nazungumzia ushuhuda wake. Huyo dada alikuwa anasali hapa, mama yake yuko Mwanza, ameumwa HIV kwa miaka ngapi? Miaka 10. Miaka 10 HIV. Yule dada akawa anamwombea. Nilikuwa nafundisha jana wa mama kwamba kwa nini wao ni walinzi, na ukiwa kama mlinzi ufanya nini na nini kinatokea baada ya kuwa mlinzi. Yule dada akawa anamwombea mama yake, anamwombea na ndugu zake. Hawamjui Mungu ni wapagan. Cha kwanza Mungu alichokifanya ilikuwa kwenye kutoa maji ya uponyaji. Nikatoa ikaenda Mwanza, akasafirisha Mwanza kwa imani, lakini alishamwombea mama yake akiwa hapa. Yule mama mwenye miaka 10 HIV kwa kunywa tu maji, hajawahi kufika hapa, kwa kunywa tu maji yale yenye uponyaji, yule mama ni mzima.
Amen.
Unaweza kusema mtumishi uzima unaonekanaje? Unajuaje? Sikiliza, yule mama mwenyewe alikuwa haamini, alienda hospitali. Dada alisema, yule dada alikuwa anasema jana alienda hospitali ngapi? 6. Ya sita ndo akaenda kuamini. Akipima. Kilichotokea ni nini? Ufunuo ulipokuja katika wakati ule, aliuchukua kwa imani, maana alikuwa yuko tayari, alikuwa na kiu. Alipochukua tukasikia ushuhuda.
Amen.
Kuna wengi mko hapa, ili somo leo limekuja kwako. Kama usipoweza kuelewa utatoka ulivyo. Lakini kuna mtu mmoja jina lake litatukuzwa, kwa sababu angalia, cha kwanza jina lako haliwezi kutukuzwa pasipo kufunguliwa. Jina lako liko kwenye kaburi. Mfano mmoja mzuri, mtu akitaka kukuua, kitu cha kwanza anachokifanya mtu anapotaka kukuua, lazima akuchimbie kaburi. Lazima achimbe kaburi. Jina lako alidumbukize kule, aidha kwa ng'ombe au kondoo au mbuzi, anawekwa akiwa mzima. Alafu jina lako linawekwa hivi, alafu anafukia. Mtu akitaka kukuua kichawi, ndicho anachokifanya. Lazima atangulize jina lako. Mlisikia ushuhuda tena yule kaka ambaye alikuwa anazungumza katika sehemu ya kwanza. Anasema alishuhudia waziwazi yeye mtu ambaye alitaka kumuondoa mtu mmoja kwenye mji huu hapa, na alikuwa ni bosi wake, alitaka kumuondoa kwenye kile kiti. Akachukua kuku, jina lake yule kuku, jina la mtu kaandikwa hapa kwenye kuku. Alafu yule kuku akaachiliwa kwenye bonde. Akajisi jinsi anavyopeperuka, na ndivyo tunavyompeperusha fulani. Lazima wahusike na jina. Na kwa nini nakwambia leo kufungua jina lako? Huwezi kuona utukufu ndani ya jina lako wakati jina lako limefukiwa sehemu. Huwezi kuona utukufu ndani ya jina lako wakati jina lako limewekwa kwenye nini? Kwenye chungu. Huwezi kuona utukufu wa jina lako ambao Mungu ataachilia pasipo kufungua jina lako ambalo limewekwa kwenye kaburi, kwenye shimo giza. Unapofunguliwa jina lako ndipo sasa tunapoamuru utukufu na utukufu ukaonekane.
Amen.
Nachozungumza ninaweza nikafananisha sawa na kitu hichi kimoja. Ni sana kitu hichi kimoja. Hauwezi kuwa msafi kwa kuchukua maji na kupaka sehemu palipo na vumbi kwenye mwili wako. Unachukua maji jumlisha na sabuni, unasugua lile eneo, alafu ndipo unapaka mafuta. Mafuta yanakaa kwenye ngozi kwa sababu uchafu umeondolewa. Uwezi ukasema nataka utukufu wa Mungu ndani ya jina langu wakati jina lako hilo limefungiwa sehemu. Cha kwanza lazima tukifanya pointi ya kwanza, lazima tutoe kwenye ile sehemu.
Amen.
Lazima tutoe kwenye ile sehemu. Lazima tutoe kwenye ile sehemu.
Amen.
Lakini kuna watu wengine ambao katika sehemu ya kwanza mchungaji alifundisha akasema ya kwamba kuna wengine unakatiwa jina shida. Tayari hapo tayari una matatizo mawili hapo. Hapo tayari una matatizo mangapi? Unahitaji msaidizi, usaidizi mkubwa. Unaitwa shida. Cha kwanza hapo jina limebeba nini? Utambulisho. Kumbuka Maana yake itwa shida, maana yake tunakutambua kama mwenye shida siku zote. Tabu, tabu, cha usiku, kadogo, bura. Jina limebeba nini? Utambulisho. Kwa wewe ambaye pia una majina ambayo tayari ni mabaya ulikatiwa aidha na wazazi wako au na ndugu zako au na marafiki zako, tunafanya vitu viwili kwenye jina lako. Cha kwanza lazima tufukue hilo jina sehemu ilipofukiwa. Tuje kwenye hilo jina tubadilishe hilo jina. Lazima tukubadilishe hilo jina. Ili taifa la Israeli ambalo unalisikia leo, ili taifa la Israeli ni mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Yakobo. Lakini ili Yakobo sasa awe Israel, ilibidi kwanza jina la Yakobo liwekwe chini, apewe jina lingine ambalo limebeba utukufu.
Amen.
Na pia swala la kujua jina lako lina maana gani, inahitaji unabii, una kamusi tu. Haleluya. Muulize unaitwa nani? Okay, inaweza kuwa una jina zuri. Kuna kitabu cha Ufunuo nasema waonekana kuwa na jina lililo hai, lakini jina ambalo limefanyaje? Limekufa. Ndio lile ambalo limewekwa sehemu. Na pia uwe makini na aina ya jina unalolikatia nini? Biashara yako au kampuni yako. Maana jina limebeba nini? Utambulisho. Na utambulisho na jina pia limebeba nini? Utukufu. Uwe makini na aina ya jina unaloliita kwenye biashara yako. Nimesemaje? Nisikilize mimi. Nimesemaje? Mbona hutaki kuongea? Na wazazi hapa, kuna wazazi mnasema, mimi bibi yangu alikuwa hivi, naomba nimpe jina lile la bibi. Mnakumbuka ile dada moja nilimpa unabii, alikuwa anaitwa Alima. Nilikupa unabii nikamwambia ili jina ulilitoa wapi? Akaniambia nimetoa kwa nani? Kwa bibi yake. Nikamwambia wewe umekirithi kitu ambacho kiko kwa bibi, kwa sababu bibi hatakiwa aishi na mwanaume mmoja, hatakiwa aishi na wanaume wawili. Akaniambia ni kweli, waliolewa na mwanaume wa kwanza, akaja akaolewa na mwanaume wa pili. Nikamwambia na wewe ndivyo ilivyo. Wangapi mnakumbuka yule dada? Sijui ajaja leo. Na yeye alipewa jina na nani? Na wazazi wake, jina la nani? La Alima. Inaweza kuwa jina zuri tu, unaweza kuwa unaitwa tu jina zuri tu. Unaweza kuwa Frankie, sawa. Lakini Frankie amebeba nini? Unaweza kuwa unaitwa Mary, sawa, jina zuri. Lakini Mary amebeba nini ndani yake? Inaweza kuwa umekatiwa, yani kinacholeta shida ni kitu hichi. Nyuma ya yule mtu, au mnapotaka kumkatia yule mtu jina, mnataka nini? Ndani yenu mna nia gani? Ndipo lile jina liwe na nguvu ya kufanya kile ambacho unataka kufanya. Haleluya. Kwenye kitabu cha Samuel wa kwanza unaona Biblia inasema wakamkatia jina yule mtoto wa ambaye alizaliwa baada ya Phineas na Ofni kufa, mtoto wa Eli. Biblia inasema wakakatiwa jina Ikabod. Maana yake nini? Utukufu umeondoka. Baada ya nini? Lile sanduku la Bwana kuchukuliwa. Utukufu umeondoka, Ikabod. Maana yule mtoto ataishiki bila utukufu kwenye maisha. Anasema Ikabod maana yake utukufu umefanyaje? Umeondoka. Muulize mwenzako, na wewe jina lako ni Ikabod. Unaweza kuwa una jina unaitwa nani? Bwana Emmanuel, lakini jina lako ni Ikabod. Ikabod maana yake utukufu umeondoka. Wengi tuna majina mazuri lakini hayana utukufu ndani yake. Lakini leo nimekuja mchana wa leo kukufundisha neno hili hapa.
Oh yes. Oh yes.
Na kuzungumza na maisha yako.
Amen.
Ya kwamba ule utukufu umeondoka. Leo jina lako litafunguliwa na utukufu utarejea.
Amen.
Sikiliza, kuna wakati fulani niliwahi kupata shida. Kuna wakati fulani watu waliwahi kupata shida na jina la Nabii Frank. Akisikia Nabii Frank ni anasikia kichefuchefu. Wengine wakisikia Nabii Frank wanafurahi, wanashangilia. Lakini kuna wengine walikuwa wakisikia, wale ambao hataki kusikia jina la Nabii Frank. Hai, ni ugomvi mkali. Unamsema nani? Nabii Frank? Usiniambie. Yaani kama vile umemwambia kuzimu hii hapa imeshuka. Na kitu cha kwanza ambacho angalia, ukitaka kujua jina la nguvu, mfano jina lako likiwa na utukufu, kitu cha kwanza atakachotaka kwako kuharibu maisha yako ni kuharibu ile utukufu. Na ndio maana uwe makini sana na watu ambao wanachafua jina la mtu mwingine. Usiwe mwepesi wa kuchafua majina ya watu. Maana hujui ndani ya lile jina kuna nini. Kuna watu ambao wamebeba utukufu. Unapomchafua ndio unamtengenezea usafi.
Amen.
Lakini lazima hilo jina lile limezungukwa na jina la Yesu.
Kama alina kiwango cha kuzunguka na jina la Yesu linatandikwa tu vizuri. Hakuna mtu alipigiwa, hakuna mtu aliyezungumziwa kwenye mji huu hapa kama Nabii Frank.
Kweli.
Eh?
Ni wazi.
Watu wote wamezungumziwa lakini sio kama Nabii Frank. Kila mahali, kwa wema kwa ubaya. Kuna kipindi nilikuwa nakumbuka 22, 22, 21, 22. Ai, kila mmoja ni uje. Yaani huyu jamaa Freemason. Yaani ni watu wanataka hilo na hawamjui. Na mimi nikaa mpaka leo mjini mimi sijulikani. Labda kwenye mtandao. Na ndio maana yake huwezi kuniona kila mahali. Huwezi kuniona kila mahali. Huwezi kuniona kila mahali. Ndio maana yake kishatokaga kwenye ibada. Nyumbani kwangu mlimani kwenye maombi. Siku za ibada. Kuna kipindi watu walikuwa wanakujaga wengi kuanzia Jumatatu, Jumanne wako hapa. Wanataka huduma. Hawezi kuniona kila wakati. Kwa sababu gani? Napoenda mlimani kule, naenda kuchochea utukufu.
Oh, yes.
Naenda kuchochea utukufu.
Oh, yes.
Naenda kuchochea. Sasa hakuna kitu kibaya kama mtu anayechochea utukufu ndani ya jina lake, alafu akatokea mjenga mmoja akataka kupaka mavi. Na lazima pia uwe makini. Watu wakianza kukutandika jina lako, usipokuwa mwombaji, wataharibu utukufu wako. Kumbuka utukufu pia ni kibali. Wataharibu. Unashangaa ulikuwa unakubalika na kila mtu. Inafika sehemu kila mtu anakuona mchawi. Kuna mmoja nimekutana naye juzi ofisini, anaambia kila mahali ninapohamia watu wananikataa. Kila mmoja watu wanasema mimi ni mchawi. Na hajui uchawi na hajawahi kugusa uchawi. Anaambia niko na kwenye ana biashara yake moja. Anasema watu wote watauza, lakini hauzi. Kwa sababu gani? Jina linanuka. Usiombe jina lako likanuka. Utafanya kazi kama punda, lakini atatokea kama mtu mmoja pale, hata hakana bidii ya kufanya kazi. Hata hakana nini?
Bidii ya kufanya kazi.
Lakini utashangaa anapongezwa yeye na anapewa marupurupu yeye. Wewe punda unapiga kazi kama punda na mwisho na matusi juu. Ukichelewa kidogo wewe bosi atakuwa mkali kuliko mtu mwingine. Lakini kuna mtu atachelewa, hakuna shida, wewe anaelewa. Na ukimuuliza bosi kwa nini unamchukia mtu, atakukosea hata sababu mwenyewe. Kuna wengine wanakuwa na sababu za kijinga. Achana na zile sababu, nazungumzia zile sababu ambazo zina maalum. Yaani hana sababu hata kukuchukia. Kwa nini anakuchukia? Hata hajui mwenyewe kwa nini anakuchukia. Ni kwa sababu gani? Kilichotangulia kwenye jina ndicho kinachoonekana katika uhalisia wa maisha ya mtu. Leo tumekataa kile ambacho wametuvika wao.
Oh yes.
Tutachomoa hilo jina mahali lilipo.
Oh yes.
Na jina letu, ile nuru ya Yesu Kristo itaonekana ndani yake.
Amen.
Kuna kitu kimoja bwana, mimi ni mtafiti mzuri sana na ni mchunguzi mzuri sana kwa nia njema. Huwa naweza nikapita sehemu unakuta biashara watu wamefunga foleni hapo, hawaendi mahali popote mpaka yule mtu aje. Mfano wa maduka ya wenzetu Wahindi wanafunga muda fulani wa lunch, hawatoki pale mlangoni wateja, na bidhaa ile ile kama ile iko kwenye duka la pili, ile ile, bei ni ile ile. Nguvu iliyoko ndani ya jina la biashara ya mtu mwenyewe. Mimi nimezoea kuchukua hapa. Sio umezoea wapi? Kuna kitu kimekushika pale ambacho tu mwenyewe ukielezwa huwezi toa maelezo. Unaweza kuwa una haraka ya kutosha lakini uendi. Uendi. Utazunguka kote kuangalia angalia. Nyani angalia huko kwenye kitambaa utaangalia. Duka la pili huko utaangalia, utazunguka, utaenda kuangalia na vitu vingine. Lakini utajua utachungulia, wamefungua? Bado. Kwa nini? Ule utukufu ulioko ndani ya lile jina.
Amen.
Sasa inategemea hapo. Sababu nimekwambia kuna utukufu wa aina mbili. Sababu chenye kusababisha utukufu ni nguvu. Inategemea hapo ni nguvu gani ipo nyuma. Inawezekana nguvu ya Mungu, inawezekana nguvu ya uchawi. Ya uchawi, ya ushirikina kwao, hatujui. Hataki kufuatilia sana huko. Mimi nataka kuzungumza habari ya neno la Bwana. Kwa nini isiwe kwenye majina ya maduka yetu? Ambao sisi ni Wakristo, tunamjua Yesu, tunamjua Yesu mwenye nguvu. Kwa nini isiwe kwetu? Kwa nini mtu asikae kwenye biashara yako pale? Hata kama umefunga mwezi mzima inabidi asubiriwe mzigo wako utoke hapo.
Amen.
Kwa nini? Na usikae na biashara ambayo ina jina.
Andika hapo jina, tujue ni biashara ya kwenda ya wapi. Kuna watu hapa mjini ukitaka kwenda kuelekeza tu rahisi, duka la nani, duka liandikwa nani? Nani nini? Nani? Nini sitaki taja jina la mtu hapo. Ah, maarufu si nikauza jina zaidi. Hapana. Tunataka na sisi majina yetu yakae na utukufu unaong'aa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana ameachilia mimi juu ya jina Nabii Frank. Na ule utukufu watu wameua sana, wamejitahidi kwa nguvu zao zote, wameungana na kuungana na kufanya vikao, wezi ua. Kwa sababu gani? Inategemeana pia na aina ya utukufu.
Oh yes.
Aina ya nini?
Ya utukufu.
Ambalo hilo jina kama utukufu ni mkubwa, ni mzito, ukizuia. Kuna neno ambalo mheshimiwa mmoja aliwahi kuzungumza wakati wa kampeni yake, akasema huwezi kuzuia mafuriko na mikono. Hilo neno na mimi naweza nikalitumia kwa mtu ambaye utukufu wa Mungu ni mkubwa ndani yake. Kwa mtu ambaye utukufu wa Mungu ni nini?
Ni mkubwa ndani yake.
Ukigusa hilo jina umegusa moto. Leo siliombei tu jina lako lirejeshwe. Leo nitakuombea, lakini pia leo nitafanya tendo moja la imani.
Oh yes.
Nitalifunika hilo jina.
Amen.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Walipoweka jina langu.
Walipoweka jina langu.
Sema nalitoa.
Nalitoa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena.
Nalitoa.
Sema tena.
Nalitoa.
Hebu endelea kutoa kwa maombi, endelea kutoa. Endelea kuomba, endelea kuomba.